Ni tukio ambalo limeshangaza dunia nzima, tukio la moto unaoendelea kule Los Angeles, California. Na lile swali watu wengi wanalojiuliza ni je, jambo hili kuna uwezekano ni ghadhabu ya Mungu ama moto huu ulisababishwa na kitu gani? Tangu wakati wa baba zetu hata sasa Mungu bado anasema na wanadamu. Lakini je, watu wako tayari kuziacha njia zao mbaya na kumrudia Mungu? Wakati wa Nuhu tunaona ya kwamba Mungu alitumana wakati alipotaka kuimaliza dunia. Wakati wa Sodoma na Gomora vile vile tunaona Mungu alitumana kwa sababu Mungu anampenda mwanadamu. Lakini je, watu walisikia sauti ya Mungu ama waliendelea kufanya mambo yao mpaka wakati wa kumalizwa kwa dunia ukafika? Nataka tukaweza kuliangalia neno katika kitabu kile cha Wagalatia 6 na mstari wa 7, na Biblia inasema kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mpendwa, Mungu huwa hadhihakiwi. Na kutokana na neno hili hapa ndipo ningependa tukaweze kujiuliza maswali. Je, moto huu ambao unaendelea kule Los Angeles, California, kuna uwezekano ni ghadhabu ya Mungu? Kuna uwezekano kuna watu ambao walimmoku Mungu ama walimdhihaki Mungu? Kwa sababu kabla ya moto huo kutokea, katika tuzo za Golden Globe za 2025, mtangazaji Nikki Glaser alibainisha kwa ucheshi kwamba yeye aliongea tu kwa mzaha, Mungu muumba wa ulimwengu, God of Universe, hakutajwa wakati wa hotuba za kukubalika, akicheka. Si ajabu katika mji huu usio na Mungu. Nataka usikize hiyo statement. Katika tuzo za Golden Globe za 2025, mtangazaji Nikki Glaser alibainisha kwa ucheshi kwamba Mungu muumba wa ulimwengu, imagine, Mungu muumba wa ulimwengu hakutajwa wakati wa hotuba za kukubalika, akicheka. Si ajabu katika mji huu usio na Mungu. Takribani saa 48 kuanzia pale alipoongea maneno hayo, baada ya 48 hours baada ya tukio hilo, ripoti ziliibuka kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kuwa moto wa nyika ulikuwa umeanza kuwaka kote California. Je, mpenzi mtazamaji, kuna uwezekano maneno haya yalimfikia Mungu huyo muumba wa ulimwengu, Mungu huyo ambaye alidharauliwa na watu haya? Kuna uwezekano hii ni ghadhabu ya Mungu ambayo ilishuka juu ya mji wa California. Nataka ukaweze kuitazama hii video, alafu tutaendelea tusikie kana kwamba Mungu kweli alikuwa ametumana kabla mambo haya hayajafika.
Welcome back. If you're just joining us now, why? Why now? What took you so long? Anyway, it's time for our mid-show recap, and I'm here on the floor with all of my peers. Just go with it. And this is so exciting because everywhere you look, there's a Fanning. Elle, Dakota, Peyton. Oh, the air is thick with the smell of signature fragrances and the lingering stench of ballroom salmon. Ballroom Salmon is actually the name of Stanley Tucci's new cologne, now available at Buca di Beppo. So much has already happened in the first half, and the acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, won. All right. No surprise in this godless town.
Basi mpenzi mtazamaji, hayo ni masaa 48 baada ya lile tukio na walivyomaliza tu kumdhihaki Mungu. Kwa kweli ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha, ni jambo ambalo ni la kuvunja moyo, ni jambo ambalo si nzuri kabisa tunapolitazama jambo hili la moto unaoendelea kule Los Angeles, California, katika nchi ya Marekani. Ni Mungu tu akaendelee kusaidia watu wake, ni Mungu tu akaendelee kuwahurumia, kwa sababu wakati mwingine tunahitaji huruma za Mungu. Moto huu nafikiria ulianza tarehe 7 mwezi huu wa Januari, lakini siku ya tarehe 3 tuliporuka mwaka, siku ya tarehe 3 kuna mwinjilisti ambaye anaitwa Whitney Lynn ambaye alitoa unabii, na hapo nikatangulia kukuambia hata sasa Mungu bado anaongea, lakini watu wamefunga masikio yao wasisikie sauti ya Mungu. Na mwinjilisti huyu ambaye ni mwimbaji, mtumishi wa Mungu huyu, alionekana akihubiri kule barabarani, kama vile unaweza kuwa unahubiri kule maeneo ya Kenya ama mahali popote pale, barabarani ama kwa soko, ukiwaambia watu vile ambavyo Bwana anavyosema, ukiwaambia watu kuna mambo yatakuja wakaweze kugeuza njia zao ama wakaweze kubadilika. Na kwa hiyo mtu huyo Mungu akaonekana akipaza sauti yake na akawaambia kwamba Los Angeles kuna ghadhabu inakuja katika mji huu, na ninaitamka kwa kinabii kama onyo. Mwadhani hizi dhambi, uasherati, dhambi hizi Mungu hazioni. Mnadhani kulewa pombe, kuvuta bangi, ngono kabla ya ndoa, ushoga, mapenzi ya jinsia moja, yote haya mnafikiria Mungu akiwa mbinguni hayaoni? Bwana anasema hivi, haya ni machukizo na dhambi za ulimwengu. Bwana anasema haya ni machukizo na dhambi za ulimwengu za kumtenganisha mtu na Mungu aliye mtakatifu, na mshahara wa dhambi ni mauti na moto wa milele. Lakini Yesu alikuja ili muwe na uzima tele. Alikufa kifo cha kikatili msalabani ili pate msamaha wa dhambi, na siku ya tatu alifufuka tena, yuko hai. Na kwa hiyo lazima tuweke imani yetu kwake Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Na kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ningependa ukaweze kusikiza ujumbe huu wa mwinjilisti huyu ambaye anajulikana kama Whitney Lynn, ukaweze kusikia vile ambavyo aliongea kwa huzuni na kwa moyo mzito, akiwaambia watu wa Los Angeles wakaweze kutubu na kuziacha dhambi zao wamrudie Bwana, ni kwa sababu kuna ghadhabu ambayo itaanguka katika mji huo wa Los Angeles.
Los Angeles, there is a wrath coming to this city, and I prophetically speak it out loud as a warning. You think all this debauchery, all this sin is going unnoticed? You think getting drunk, smoking weed, sex before marriage, homosexuality, transgender, all of that, you think that God doesn't see it? God says it's an abomination.
And the sins of the world separate us from a holy God, because the wages of sin is death, hell, forever. But Jesus came to give you life and life abundantly. Jesus came to die on a cross, a brutal death for you and me, so you could be forgiven of your sins. And 3 days later, he rose again. He's alive and alive forevermore. So you must put your faith in Jesus Christ, the only one that
Aliendelea kuihubiri Injili na watu hawakuipokea, kama vile walivyomdharau Nuhu wakati ule, hata sasa hivi na wakati huu walidharau sauti ya Mungu. Mungu hadhihakiwi, na unapomdhihaki Mungu usidhani utaenenda tu hivyo bure. Hapana. Kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 21, neno linasema kwamba basi siku moja iliyoazimia Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Sikia hiyo, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Huyu ni Herode mfalme ambaye alikuwa anaongea. Akatoa hotuba mbele yao, watu wakapiga kelele wakasema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho, akaliwa na chango. Mara malaika wa Bwana akashuka akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Ile tu watu waliposema huyu ni Mungu anaongea, si mwanadamu, hiyo dhihaka ikamfikia Mungu. Mungu akiwa mbinguni, Herode mfalme aliliwa na wadudu, mwili wake akiwa tu mzima mzima. Unajua, huwa tunajua kwamba mtu huwa analiwa na wadudu kama amekufa, mwili ukioza. Lakini Herode alivamiwa na wadudu mzima mzima, roho ikamtoka. Kwa nini? Kwa sababu alimdharau Mungu. Na kwa hiyo mtu wa Mungu, mambo mengine wache yakifanyika katika ulimwengu, tujifundishe na tuwe na masomo kutoka kwa mambo hayo. Na unapoisikia sauti ya Bwana anapoitana, Bwana akisema jambo kuhusu taifa, jambo kuhusu maisha yako, ni vyema ukaweze kuangalia sana. Kama ni mienendo yako ambayo si mizuri, ni vyema ukalitii neno la kinabii, kwa sababu ukitii nabii ni kitu gani kinafanyika? Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20 na mstari wa 20, nataka nianze hapo chini kidogo. Nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Unaona, mwinjilisti Whitney Lynn alituma Los Angeles akawaambia kuna ghadhabu inakuja katika mji huu. Hawakusikia. Sasa Bwana anasema kwamba nisikieni enyi Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Huenda kama watu hawa wangeliamini neno la nabii huyu mama mtumishi wa Mungu mwinjilisti Whitney Lynn, pengine maisha yao na mali nyingi ambayo imeharibika California, ingekuwa wakati huu hawangekuwa wanaomboleza na hawangekuwa wameenda hasara ya mambo mengi. Lakini kuto kuisikia sauti ya Mungu kunaleta madhara katika maisha yako. Wacha tukaweze kujifundisha na neno hili, na kama una jambo ambalo ungependa kucomment, tafadhali andika kwa comment na Bwana atakubariki.
on a cross, a brutal death for you.